Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaongezeka thamani kila uchwao. Wachezaji bora kama kutokea kanda mbalimbali ukanda wa CECAFA wanazidi kupepea kutokana na vilabu kuwekeza fedha nyingi zaidi kupata wachezaji wa daraja la juu kama akina Moses Phiri, Heritier Makambo, akina Fiston Kalala Mayele, Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, Faisal Salum Feitoto. By the way, tunafahamu kwamba hawa ni sehemu ya wachezaji ambao wanawakilisha miongoni mwa wachezaji bora zaidi katika ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League. Kwa mujibu wa Kenneth Moses kutoka Azam TV, anasema mpangilio wa mshahara wa wachezaji wa Young Africans umewekwa wazi zaidi, na miongoni mwa watu ambao wanaongoza katika uainisho wa mzigo ambao wanaochukua ni pamoja na mwamba Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele anatajwa kukusanya kiasi cha fedha kwa mwaka shilingi milioni 194 wakati akilipwa mshahara wa milioni 16.2 kwa mwezi mzima. So Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa fedha nyingi zaidi katika ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League, akichukua takriban milioni 16.2 kwa mwezi na akiwa amechukua shilingi milioni 4 na elfu hamsini kwa wiki, na kwa siku akilipwa 578,571, na kwa saa analipwa shilingi 24,100 na senti 7. So ukiangalia kwa dakika analipwa 401 na kwa seconds analipwa senti 6.6 katika sehemu ya taarifa ambayo imeweza kutolewa na Kenneth Moses ambaye amechapisha taarifa yake kwenye eneo hili. Sasa nikwambie tu kwa wale ambao wanafuatilia kupitia kwenye YouTube ni kwamba ATM ya fedha kutokea ndani ya klabu ya Young Africans imeweka wazi wachezaji wanaovuta mkwanja mrefu zaidi ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Katika orodha ya wachezaji watano ambao wanalipwa fedha nyingi zaidi, jina la kwanza lipo la Stephane Aziz Ki. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ameichapisha Kenneth, inaelezwa kwamba mwamba anavuna milioni 23 na laki mbili kwa mwezi kama sehemu ya mshahara wa fedha katika kazi yake ya kabumbu ambayo anaifanya ndani ya klabu ya Young Africans. Mtu wa pili ni BM3 Bernard Morrison. Yeye pia anachukua milioni 23.2 kama sehemu ya malipo ya mshahara kwa muda wa mwezi ndani ya kikosi cha Young Africans. Khalid Aucho, daktari wa mpira na si wa binadamu, yeye yuko katika nafasi ya tatu ambaye anatajwa anavuna kiasi cha shilingi milioni 16 na laki mbili kwa mwezi kama sehemu ya malipo ya mshahara. Nafasi ya nne yuko Fiston Kalala Mayele ambaye pia anavuna shilingi milioni 16 na laki mbili kwa mwezi kama sehemu ya malipo ya mshahara. Jina katika nafasi ya tano liko jina la Djigui Diarra. Huyu ni goalkeeper namba 1 wa klabu Young Africans ambaye inatajwa anavuna mkwanja wa milioni 9 na laki mbili kwa mwezi. So ATM ya leo ni baadhi ya wachezaji wanaovuta mkwanja mrefu zaidi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, na hawa ni wanawakilisha tu ile orodha ya wachezaji watano ambao wanatajwa kuwa wanavuna mkwanja mrefu zaidi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Na jina la Stephane Aziz Ki ndo jina ambalo linaongoza zaidi katika sehemu ya mtonyo ambao wao wanavuta ndani ya klabu ya soka ya Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. So ATM ya leo au ni baadhi ya wanaovuta mkwanja mrefu zaidi, na tunaendelea kuingia chimbo zaidi kutafuta sosi mbalimbali ili kuja kukujuza pia uainisho wa mishahara ya wachezaji ambao wanalipwa kutokea katika vilabu vikubwa vya Tanzania. Tuna promise kuingia chimbo kwa ajili ya kuweza kutafuta idadi ya wachezaji wa kibongo wanaolipwa fedha nyingi zaidi kama malipo ya mshahara kwa mwezi wakivitumikia vilabu vya ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League. Unakubaliana na hii chati ambayo imeweza kutolewa au kubaliani nayo? Hebu naomba uniachie maoni yako na usisahau kunifollow kwenye Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel natumia kama Musa Nkoningo.